Mkandaji, mambo vipi?
Safi kaka.
Wewe kwanza tuanzie. Una bahati na lile goli Kibwe? Lile goli upande wa kule ile, una bahati nalo?
Kiukweli yani lile goli ndo waga nafunga, yani zaidi ya goli 8 nafunga ule upande wa kule. Sijawahi kufunga upande wa
Upande ule kule. Upande huku hujawahi kufunga huko?
Nishawahi kufunga goli moja tu.
Upande ule kule?
Kule yani mara nyingi sana goli za kule mimi ndo nafungia. Yani goli la kule ndo nafunga mara nyingi mara nyingi yani.
Kwa una bahati nalo?
Lile goli mimi ndo bahati nalo.
Lile goli lile ambao umefunga bao la leo. Lilizaa jina la Mkandaji. Leo litazaa jina gani leo?
Lile ni ubaya ubwela tu.
Leo linaitwa Lipe jina lile goli linaitwaje?
Atoki mtu.
Anza lile goli linaitwa
Yani lile goli linaitwa ubaya ubwela kwa Mkapa atoki mtu.
Atoki mtu. Watu tumewakanga.
Watu tumewakanga kiukweli. Nimeweza kushukuru Mungu. Kwanza binafsi mashabiki wameweza kutuamini kwa kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuja kutushangilia, kutupa support. Binafsi nimeweza kuwashukuru sana, na mimi nawaombeni tu wawe pamoja na sisi, watuamini. Sisi ndio wachezaji wa Simba na tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya makubwa zaidi kwa kuwapa furaha washabiki zetu.
Kibu, ile mechi kiujumla kwanza tuanzie. Kabla ya mechi nini kilikuwa kwenye kichwa chako uzungumzie? Lakini ndio hicho ambacho kimeenda kutokea kwenye mechi.
Yaani kiukweli nikisema kwamba kabla ya mechi kiukweli kwanza Simba kwa hatua kama hii binafsi sisi tulikuwa tunasema kwamba haijawahi kutokea kwamba Simba tukatoka yani makundi kwamba eti mechi ya nyumbani hapa tukafungwa, haijawahi kutokea. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kiliweza kwanza kutupa sisi furaha. Pia ukiangalia Simba ni timu kubwa, na kiukweli sisi akilini mwetu tulikuwa tunasema kwamba mechi tunaenda kuwin. Watu tuanze lazima tuwin. Na ndio kilichotokea, kwa sababu umeona wachezaji tumepambana mwanzo mpaka mwisho. Japokuwa walianza kufunga wao, lakini umeona kabisa tujakata tamaa, tuliendelea kupambana kuhakikisha kwamba tumepata matokeo mazuri na Mungu mkubwa kikweli tumeshinda mechi.
Tuje kuna lile bao sasa ambao umefunga. Ile tiktaka inaitwa lile kaka. Na ilikuwaje? Hebu nielezee kwanza wewe hapo Kibwe.
Mimi ile goli sidhani kama naweza nikalielezea sana, ila niseme tu nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu tu goli limeingia hivyo. Basi yani mimi nashukuru Mungu tu kwamba nimescore mwanzo mzuri.
Hili limeshapita, tunaenda makundi sasa. Tuzungumze na mashabiki wetu kuelekea kwenye hatua ya makundi ya mchuano hii.
Niweze kumshukuru Mungu kwanza kwa kuweza kuingia makundi na haikuwa rahisi. Ukiangalia kweli timu ambayo tulikuwa tunacheza nao ni timu kubwa. Al Ahli Tripoli sio timu ndogo. Ni timu kubwa, japokuwa hatupo level moja, lakini ni timu kubwa na kweli tunaingia makundi. Naamini kwamba mashabiki zetu waweze kutuamini, tutakwenda kufanya kitu kikubwa na malengo ni kuweza kuchukua ubingwa.
Bwana nashukuru. Hauna kitu cha kuongezea labda unataka kusema?
Mimi cha kuongezea ni kusema tu kwamba mashabiki waendelee kutuamini, waendelee kutuamini sisi wachezaji, waendelee kuniamini kwamba kila kitu kinawezekana. Tupo hapa, sisi ndio Simba, tunaendelea kupambana kwa ajili ya
Asante sana mwanangu. Poa. Asante.